Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kina Brighton na lengo la kuja hapa kama nilivyoonyesha video ambayo tulikopo Kariakoo, tumeenda Kariakoo, tumeenda Ilala, tangia asubuhi tupo huko. Kwa hiyo tulienda tu kwa ajili ya kununua vifaa vya shule. Kama unaona hapa tumenunua viatu. Hiki ni kiatu cha Brighton ambaye ni mdogo, yule ambaye anaanza darasa la kwanza. Hiki hapa ni kiatu cha kaka mtu ambaye yule sasa hivi anaendelea na form 2, na tununua baadhi ya singlet, kasema kila mtu anunue singlet zake za ndani. Kwa ina maana hizi za kaka mtu ambazo zile kubwa, alafu hizi ndogo za mdogo mtu. Hapa tumenunua vitu vingi kidogo. Tumenunua uniform hizi za shule, hizi ni za mtoto ambao ni za Brighton ambayo tumemnunulia mashati yake ya tomato mawili. Haya hapa kama unayaona mashati yake ya tomato, tukamnunulia na suruali yake ya kitambaa. Umeona kaptula yake hapa ya shule hii hapa, kama unaona ni zile zito zile kabisa, ambayo ni nzuri, ikipigwa pasi itakuwa imenyooka, imetaradadi kabisa. Kaka mtu huyu kwa kuwa sasa hivi anaenda kuanza form 2, kwa ina maana huku kutakuwa kuna kipengele cha kushonesha nguo yake ya shule. Kwa ina maana tulichofanikiwa kununua ni hivi vitu vya sasa hivi, mpaka hela ikatuishia. Kwa hiyo lengo la kuonesha hivi vitu ni kwamba kuonesha, jamani, ndugu zetu, tumenunua hivi vitu vya shule lakini pesa imetuishia, kwa sababu tulifuatilia pia masuala ya shule. Kama mnaelewa sisi wa Tanzania kwenye kufuatilia vitu mpaka ufanye kitu ndo lazima ufanikiwe pia mapema. Kwa ina maana kwenye kutafuta shule na hapo kidogo tulitoa baadhi ya vitu imradi tu tuweze kupata shule, lakini pia tukanunua begi la shule hili la Brighton, hili begi lake la shule zuri tu lenye begi lake mwenyewe alilipenda. Kaka, shule ilipenda eh? Zuri eh? Haya, Brighton kwa kuongea. Tukanunua na begi la kaka mtu hili hapa la shule, begi la kaka mtu. Kwa maana hapa kutaingia makaunta zaidi ya 10 15 yapo. Ni yeye mwenyewe tu kusoma kaka. Lakini tukanunua mikebe hii miwili hapa kama unaiona, tukanunua pia na madaftari haya hapa ni ya Brighton, yako madaftari 6. Kwa ina maana yeye akianza kwenda huko shuleni itakuwa vizuri. Ina maana hata kabegi kake ukimwekea madaftari yake hapa, utamwekea na mkebe wake huko ndani, vinaenea vizuri, vina mambo yanasonga mbele. Kwa hiyo tukaenda tukanunua na makaunta haya hapa. Haya makaunta yako 12 ya huyu mtoto mkubwa huyu, ambaye anaingia form 2 sasa hivi ni kwai 2. Kuna watu wamenunua makaunta 12 kwa ajili tu ya huyu mtu wa form 2. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Zima.
Zima.
Pole bwana, maana tumezunguka leo sana. Tumezunguka kwa Kariakoo ndo tunarudi sasa hivi. Pole sana.
Asante mne.
Mambo mengine.
Vizuri.
Unajisikiaje ukiona tunakuandalia kwenye harakati hapa wewe kwenda shule?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri eh?
Ndio.
Naamini hata ukienda huko shuleni kipi ambacho utazingatia?
Kupambana kusoma.
Kusoma.
Kilichobaki ni kusoma.
Kusoma kwa bidii.
Ndio.
Ili mradi ya nini?
Ije kunisaidia baadaye na mimi.
Ndio kusaidia baadaye familia yetu.
Ndio.
Malengo yako ni nini mbeleni?
Lengo langu nisome nije kusaidia watu na mimi.
Unatamani kuwa nani?
Mimi nataka niwe mwanajeshi.
Kuwa mwanajeshi.
Ndio.
Kwa nini mwanajeshi?
Nimependa tu yani kazi, nimependa niwe nilinde nchi yangu.
Uilinde nchi yako.
Ndio.
Sasa unajua sasa hivi mwanajeshi aliyesoma ndo mwanajeshi mzuri sana.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Jitahidi, piga sana, piga 1, nenda 5 na 6, jitahidi usome. Ukiwa na nani, ukiwa na elimu kubwa, naamini hata jeshini ukienda nyota unaipata haraka tu, sawa?
Sawa.
Elimu nao ni muhimu. Umeelewa mdogo wangu?
Ndio.
Ili kutimiza malengo lazima usome, alafu lazima pia uwe na elimu ya kutosha, sawa?
Sawa.
Vipi maisha hapa nyumbani tangia tulivyoondoka siku ile tuleta chakula hapa?
Endelea vizuri.
Endelea vizuri.
Ndio.
Kule hujaenda tena, si ndio?
Kule siendi.
Uendi tena. Basi sasa hivi tuko kwenye process ya kwa ajili tu ya kukuhamisha kule, imradi kama mpaka Jumatatu ukishakamilika Jumanne uanze shule, si ndio?
Sawa.
Tuliza kichwa, soma. Ukirudi nyumbani acha michezo, soma, chukua vitabu jisomee, chukua vitabu vya kujifundisha English tu Kiswahili, si ndio? Jisomee, jifundishe vizuri, sawa?
Sawa.
Umfundishe pia na mdogo wako, maana mpaka sasa hivi nasikia hajui chochote, sawa?
Sawa.
Fundishe, uchukue vitabu vya kusoma na kuandika. Ukikaa muda huu wa kucheza, sio anacheza kabisa, unamfundisha tena kwa fimbo, umeelewa?
Sawa sawa.
Haya, Brighton.
Aliyokuambia mwalimu yule wa King'ongo.
Brighton, bali
Sawa.
zima uko poa?
Ya basi hivi kidogo Brighton. Leo tumekununulia vitu, kitu gani umekipenda?
Suruali na viatu na madaftari.
Swali na viatu. Na madaftari. Ndio umependa? Na begi. Utaenda shuleni?
Ndiyo.
Utasoma? Nimesikia eti hujui kusoma wala kuandika, ni kweli? Eh? Blai. Kweli hujui kusoma wala kuandika? Eh?
Ndiyo.
Sasa mimi ni siku nyingine nikija nikikuta hujui kusoma na kuandika, tutakosana, sawa? Mimi napiga wewe mkali, mimi usinione hivi ni mkali. Sawa eh? Ujitahidi usome, sawa eh?
Ndiyo.
Sawa eh? Sasa siku nyingine nikija hapa nikute hujui kusoma wala kuandika, afu nimesahau.
Ndiyo.
Uende ukanunue kile kitabu cha kusoma na kuandika. Si unakijua? Kile kinachofundishwa A, E, I, O, U, sawa? Umkazania ni kile kitabu chote akishike. Yaani mimi nikija siku hiyo na kukalisha hapo na fimbo yangu tunaanza kusoma. Yaani mimi utasoma hata kwa fimbo. Umenielewa? Sawa Brighton.
Ndiyo.
Ukirudi shuleni kuanzia ukianza shule. Ukirudi shuleni unavua nguo, unaifua. Ukimaliza kufua nguo ya shule, nisikize mimi, sawa? Ukimaliza kufua nguo ya shule, unaianika, unakula. Ukimaliza kula unasoma. Ukimaliza kusoma unaoga, unalala kidogo. Ukiamka unasoma. Ukimaliza hivyo unaoga, unalala. Kesho asubuhi shuleni. Umeelewa?
Ndiyo.
Ole wako ni kukute kwenye michezo. Akienda kucheza tu, niambie au nipigie simu, sawa?
Sawa.
Bwana huyu Brighton amerudi shuleni, ameenda kwenye michezo, hajasoma, sawa?
Ndio.
Afu unapitia homework zake akipewa shuleni. Msimamie mdogo wako, yani huyu umri wake ni mkubwa sasa hivi. Afu hawezi kusoma na kuandika, ni inakuwa ni mbaya, aibu sana. Yani anakuzalilisha hata wewe kaka yake, sawa? Itaonesha wewe umthamini mdogo wako, umeelewa? Mthamini bwana, hili ndo jembe lilobakia. Kesho na kesho kutwa wewe haupo, huyu ndo anamsaidia mama pia, sawa?
Sawa.
Haya. Haya basi, hebu nani nenda ka huyu kamvalishe suruali yake hii hapa na shati lake. Sawa. Ajui kusoma. Akavalishe suruali yake na nani na hiyo nani yake, sawa? Aje hapa tuje tumpige picha. Aje atuoneshe watu walivyopendeza. Nenda kakae pale Brighton kavae, alafu uje hapa niongee na mama, sawa? Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Vipi hali?
Salama, poleni na kazi.
Asante, mzima.
Mimi sijambo, namshukuru Mungu.
Umetoka kwenye mihangaiko mahangaiko kwa hangaikia wadogo zetu hapa mradi waende shule.
Ndiyo,
Nilikwambia tutahangaika kwa pamoja tuhakikishe watoto wanaenda shule, si ndio?
ndiyo.
Vipi tangia tulivyoondoka siku ile?
Kweli namshukuru Mungu. Nimepata faraja kubwa sana. Nashukuru Watanzania wote. Nimepata chakula, nakula. Na zaidi ya hapo naendelea kushukuru kwa sababu ugonjwa ulikuwa mara tatu yake. Kwa sababu nilikuwa nawaza wanangu hawaendi shule, wapo tu nyumbani wanalandalanda, wanarukaruka huko nje. Anaenda huko Mbezi saa 10 ya usiku naye ikawa hivyo. Kwa kweli toka siku ile alivyoletea chakula mpaka leo mwanangu hajaenda shule, hajaenda Mbezi. Napata chakula. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Nashukuru chakula. Nashukuru Watanzania wote jitihada zenu kwa hali na mali mnapojitoa. Nashukuru sana mpaka hapa mnapofikia wanangu wameenda shule. Maana mimi sikusimama popote pale, labda nimeshughulikia mambo ya uhamisho mtoto shule, hapana. Ila ni hawa vijana ndio waliosimama kushughulika kila eneo mpaka wanangu wamepata shule. Kwa kweli nawashukuru sana, Mungu awabariki. Amina. Na ninafurahi sana sana sana, yani Mungu awaongezee. Ndiyo.
Ni jukumu letu hilo bwana. Sisi kama tulikuahidi tukasema tutawasaidia watoto wako, wala usijali. Kwa hiyo ina maana sisi ukiona tunaenda tunawashughulikia hivi masuala ya uhamisho nini, ni jukumu letu ambalo Watanzania wametutuma tulishughulike nalo hilo. Kwa sababu tumeamua kujitolea kuwasaidia watu, basi ni moja ya msaada pia kwako, maana tukikusaidia peke yako, tukiacha watoto kuwasaidia, hatujui mbele yetu na sisi nani atatusaidia. Kwa sababu sisi binadamu hatujui mbele yetu. Shangaa mimi kesho na kesho kutwa naumwa, akaja akanisaidia mtoto wako, akanisaidia yule wa kiume au mwingine, umeelewa? Kwa hiyo binadamu ndo tulivyo. Shangaa leo mimi naongea vizuri, kesho nimelala kitandani, msaada ukatoka kwako. Kwa hiyo lazima na sisi tuoneshe msaada mapema, kama nguvu tunayo, akili tunayo, na pesa tunayo pia kwenda kwamba kutoa huko, mradi tu watu waende wakaanze shule, ya nini tusifanye? Kwa tumeamua tufanye hivyo ili mradi tu turahisishe mambo ili wewe nawe ukae kwa amani, si ndio?
Hebu washukuru wale wote ambao wamesapoti vitu hivi leo vya shule, alafu pia ambao wamekusapoti mpaka leo hii unakuwa uko hapa.
Nawashukuru Watanzania wenzangu pale mlipoutoa, Mungu awaongezee. Ninashukuru sana. Yaani mimi sina la kusema, yaani niseme tu asante kwa sababu moyo wangu una furaha sana. Haijalishi napita kwenye nini, ila moyo wangu umefurahi sana. Nimefurahi sana wanangu wameenda shule. Ndiyo.
Haya, mtazamaji wa DTV, mama yetu jamani ameishiwa pesa. Yaani pesa ambayo alikuwa nayo ndo tumeitoa tukanunua hivi nani madaftari, na hiyo pesa nyingine tayari kwa tukashoneshe vitu vingine. Kwa hiyo mwenye 1000, 2000, 3000 tuendelee kumsupport mama huyu, kwa sababu sasa hivi anaenda kusomesha watoto wake, watahitaji kwenda shuleni nauli, watahitaji kwenda kula shuleni. Kwa hiyo yote kwa yote jamani, tuendelee kumsupport mama huyu, tusimtupe. Kwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, msupport, mtumie namba zake za simu naziweka hapo chini zinapita, mpigie simu, ongea naye, mshauri chochote. Kwa sababu sasa hivi yuko peke yake, yuko mpweke, yeye na watoto wake tu wa kiume hawa. Kwa hiyo sometimes hata akipata mtu anampigia simu, anamfariji, anampa maneno mazuri, itakuwa ni vizuri, atakuwa anamfariji pia kwa watoto wake pia hawa hapa ambao labda wasimamie hivi, wasimamie hivi, sawa. Kwa ina maana watoto sasa hivi pia watakuwa wasome tuition. Mama akikosa pesa atashindwa kuwasomesha watoto wake tuition. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tukaendelea kumsupport mama huyu. Kwa sasa hivi pesa imemuishia, pesa iliyobakia ni ndogo tu, tunamshukuru Mungu chakula anacho ambayo kubadilisha mboga hivi mbili tatu, lakini kukitokea jambo lolote kubwa ujue pesa atakuwa hana. Kwa hiyo tuendelee kumsupport mama huyu kwa chochote kitu kile ambacho unaweza kujaliwa. Umemwona jamani, ndugu yetu hapa kapendeza, eh? Sasa umeona hapa usome, simama basi. Sasa hapa usome, sawa?
Ndiyo.
Eh? Sawa eh? Wangu eh? Ani mimi nikikuta hujasoma wewe, tutagombana, sawa eh? Mimi mkali, sawa eh? Sawa eh? Usome hapo ukichomekea vizuri. Umependeza hapo. Ukienda shuleni watu watakaokusifia, kaka amependeza, Samboy huyu. Jamani mtazamaji wa DTV, mimi naishia hapa. Nadhani kila kitu tumekuonesha hapa. Ndio nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.